Moja kati ya retweet ya Mwijaku ambaye pia naye mwenyewe alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kugombea ubunge na akiwa kwenye mchakato wa kuweza kuchujwa. Sasa kwa kile ambacho ameweza kukizungumza na aliweza kuposti kuhusiana pia na kiongozi January Makamba ambaye ni mtoto wa mzee Mheshimiwa Yusuf Makamba. Kiuhalisia, moja kati ya mazungumzo bora kabisa ambayo aliweza kuyazungumza Mheshimiwa January Makamba ni mara baada ya kuweza kuambia wale wapinzani, lakini pia kuambia wale wote ambao wameweza kukosa nafasi ya kuweza kuwemo kwenye teuzi ama pia kuweza kuwemo kwenye mchakato wa kuweza kugombea ubunge, ni kwamba waendelee kubakia ndani ya msimamo ule ule kama yeye ambavyo anaamini kabisa kwamba chama cha CCM haijalishi ni kwamba amekosa teuzi, haijalishi kwamba yupo kwenye wakati gani, lakini naamini kabisa kwamba CCM itaendelea kubakia kuwa ni chama ambacho kwake yeye kimekuwa ni chama bora zaidi. Kwa hiyo kwa wale wapinzani ambao waliamini kwamba wanaweza kupata fursa ya kuweza kumtamanisha kuingia kwenye upinzani, yani kama chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa upande wao ni furaha kubwa sana kuweza kumuona January Makamba ambaye ameweza kukosa teuzi, wakiamini kwamba wana uwezo wa kumvuta, yani kama kilichoweza kutokea kwa Mheshimiwa Humphrey Polepole mara baada ya kujiuzuru balozi huyu wa Tanzania nchini Cuba ambaye alifanya maamuzi yake binafsi, basi chama pinzani kiliweza kufurahi na kuamini kwamba kinaweza kikampata Humphrey Polepole, lakini mwisho wa siku kama kawaida wakaangukia pua na kujikuta pia maneno yameendelea kubakia vile vile kama msimamo kwamba ataendelea kubakia ndani ya chama cha CCM na ataendelea kuwa mwanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pia hata kwa January Makamba na viongozi wengine ambao wameweza kukosa teuzi, pia msimamo wao uko pale pale, yani hawatoweza kuondoka ndani ya Chama cha Mapinduzi na hawana msimamo mwingine zaidi ya kusema kwamba wao wameweza kupitia nafasi ambayo na changamoto ambayo kwa viongozi wengine pia walishawahi kupitia. Kama unavyoambiwa kwamba dhahabu ili iweze kung'aa basi lazima iweze kupitia kwenye moto mkali. Kwa hiyo ndo the same kwa January Makamba, yani ili mradi aweze kufanikisha ndoto zake ama kuja kuwa kiongozi bora ndani ya taifa la Tanzania, basi hakika ni lazima aweze kupitia changamoto kama hizo. Sasa nikupe nafasi kwa ewe msikilizaji na mdau ambaye uko na sisi, je, una lipi la kuzungumza na lipi la kutia neno katika nukuu ambayo aliweza kuzungumza kiongozi January Makamba ndani ya Chama cha Mapinduzi? Tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.